Watu wengi wanafikiri mbinguni ni sisi tu kufurahi.
I know people think that heaven is for us to be happy.
Mbinguni hata Yesu atafurahi.
In heaven, even Jesus will be happy.
Unajua ukianzisha kazi alafu wengine wakaipokea, tena si tu wakaipokea, wakaipokea kwa furaha, na wao wakaanza kuipeleka.
You know, when you start a work and others take it up, not only picking it up, but they take it joyfully and they start pushing it.
Kuna aina ya furaha, kuna aina ya raha.
The kind of joy, kind of joy.
Sijui kama naongea na watu hapa.
Do I talk somebody here? Me.
Ukituona wahubiri tunahubiri, tunaiunga kazi ya msalaba mkono.
When you see us preaching, we are joining the work of the cross.
Ukituona tumekaa mahali hapa, maana yake ni nini?
If you see us, we are. The meaning is we are connected with the work of God.
Tunaiunga kazi ya Mungu mkono. Na kwa sababu hiyo, anapoangalia mkutano hapa anasikia furaha.
Because of that, when you look at this crusade, he is happy.
Na ndio maana maandiko yanasema ni furaha mbinguni wenye dhambi anapotubu.
The Christian is saying, there is much joy, joy in heaven when sinners repent.
Kinachofurahisha mbinguni si tu wenye kansa kupona, si matasa kupata watoto.
What makes it very joyful? Not only the cancer to be healed of cancer, not only the barren to receive children.
Biblia inasema ni furaha mbinguni mahali ambapo wenye dhambi wanageuzwa na kuwa upande wa Mungu.
The Bible says there's much joy in heaven, a place where sinners they are transformed and they become on the side of God.
Kwa hiyo mimi nangoja hii furaha, si tu kwenda kushangaa.
So I'm waiting for this joy. Not only to go there to be surprised.
Baada ya hii kazi kuna siku nitaingia kwenye karamu, karamu ya mwana kondoo.
After this job, there is one day I shall be in the feast of the Lord.
Unajua hatima yoyote
You know, any
utakayoiweka kama mhubiri, kama mwinjilisti, kama kiongozi wa kanisa ambayo si mbinguni, huo ni uadaifu.
destiny in your life, if you're a preacher, if you're an evangelist, if you're a leader of the church, which is not heaven, that is deception.
Na nataka nikwambie, hatima yoyote utakayoiweka, hata kama ni askofu, hata kama ni mwinjilisti, kama hatima hiyo si mbinguni, huo ni uadaifu.
And I want to tell you now, any destiny you put, even if you're a bishop, if you're an evangelist, if that destiny is not heaven, that is deception.
Na ndio maana nasema ninangoja kwa siku hiyo ambayo nitaoneshwa.
That's what I'm saying. I'm waiting that day that to be revealed.
Najua mbingu imejaa surprise nyingi sana.
You know what? Heaven is full of surprises.
Yaani imejaa surprise.
Heaven is full of surprises.
Na ndio maana hatutachoka.
That's why we won't get tired.
Tutakutana na milima, tutaipanda.
We shall meet the mountains. We shall climb the mountains.
Kwa nini tunapanda?
Why do we climb?
Tunaingoja mede ya thawabu.
We are waiting for the badge of value.
Si kama naongea na watu hapa, tutakutana na mabonde, tutayavuka.
We come across the valleys. We shall cross over.
Kwa nini tunayavuka?
Why do we cross over?
Tunangoja mede ya thawabu.
We are waiting the medal.
Kwa nini? Kuna kitu tunakiona ambacho hatutamani tukakikosa.
Why? Something we are seeing that we don't wish to miss it.
Tutakutana na disappointment, tutazipita.
We shall come across the appointment. We shall cross them over.
Kwa nini?
Why?
Kuna mahali na kuna sehemu tunaona na ni lazima tutafika.
There's a place. There's a place we see, and we must be there.